Yes, bwana, kibegi cha makombe tayari kipo hapa katika dimba la New Amaan Complex kuhakikisha kwamba basi lile kombe la Kafu linaingia wanasimba wale Dar es Salaam. Ali, mambo ni aje kaka?
Naam. Kama kawaida mzee, tayari tumekwisha timba hapa na sisi hatujafika leo, tuko ndani ya siku tatu hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini hii siku ya leo bwana, kuamkia leo hatukulala kabisa kuhakikisha kwamba uwanja wetu unakuwa safi, hatuhitaji kuingiliwa katika jambo hili. Kwa hiyo tulikuwa makini, tulikuwa vizuri na tunawahakikishia wana Simba kwamba kombe tunalichukua. Hatuna wasiwasi, hatuna pressure. Katika kipindi ambacho wana Simba wengi hawana pressure ni kipindi hiki, kwa sababu hii ni ardhi ya nyumbani, na wao kama walifanikiwa kutufunga kule Mbiri ni kwao, huku ni kwetu, na sisi tutahakikisha kwamba hapa kwetu tunafanya jambo la ubaya ubwela.
Kilichowafanya msilale ni nini wanasimba?
Sasa hivi kuna timu fulani hivi bana inatuvizia vizia, inaonyesha kama kuna inataka kutuingilia ingilia. Juzi hapa tunaona watu wanapita hapo wanauza jezi za RS Berkane, ambapo ni kitu ambacho wametukosea sana. Kwa hiyo tumeamua kufanya ubaya ubwela, kwa hiyo tuliwazuia kwa ajili ya jambo hilo, tukasema hapana, hivi sasa hatutaki kuingiliwa, kwa sababu sisi wenyewe tunaweza tukafanya majambo yetu, tukahakikisha kwamba tunaujaza uwanja na tunahakikisha kwamba tunachukua kombe. Na unatambua kwamba viongozi wetu katika kipindi hiki walikuwa makini sana, na sisi naye tunahakikisha kama mashabiki ambao ni wachezaji wa 12 kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri sana.
Mliona dimba la Amani lilivyo?
Dimba la Amani bwana limeonekana, na toka jana tunashuhudia mazoezi yanaendelea hapa, yanafanyika kwa utaratibu mzuri na wachezaji wana nuru. Kuna namna jinsi nilivyokuwa nikimuona Mkwara, namna jinsi ambavyo nuru yake inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu anakihitaji. Wachezaji wakubwa wanahitaji kucheza mechi kubwa, na hii ni mechi ya fainali, ni mechi yenye hisia kali na ni mechi ambayo ina taswira tofauti tofauti ambayo watu wengi wanatamani kuiona. Kwa naamini kabisa leo kunaenda kutendeka ubaya ubwela, na mimi nakuhakikishia kwamba hii kauli yangu nairudia mara tatu, hii kauli yangu, kombe tunalichukua, hakuna wasiwasi, hakuna pressure, tumejipanga vizuri.
Ali, nimekuuliza swala la dimba la Amani. RS Berkane, kiungo wao ambaye ametajwa sana mara baada ya mchezo wa kwanza kwa maana ya Mamadou Kamara, anasema kwamba anajua kwamba wangecheza Benjamin Mkapa angefungwa, ila kwa hapa Amani kisaikolojia kwa vizuri, hana shaka. Unamwambia nini?
Bana ajue kwamba hii yote ni Tanzania, na ajue kwamba hao wote ni Watanzania wenye hisia moja, wenye akili moja, wenye taswira moja. Kwa hiyo sisi taswira yetu ni kuchukua kombe hili. Sisi tunamwambia tu kwamba hapa ameakanyaga vibaya sana, tena ni afadhali ingekuwa kwa Mkapa. Hapa bwana, Wazanzibari watu wa dua, watu wa sala, Wazanzibari wamekesha wakiomba. Kwa hiyo hapa inawezekana kabisa, na tunatoa tahadhari sana kwake yeye, kwa sababu huenda ndio mechi ambayo ataonekana ni mbovu kuliko mechi zote ambazo aliwahi kucheza na kikosi chote cha RS Berkane. Kwa jinsi tulivyoona baadhi ya wakubwa wao na viongozi wao walivyokuwa wakitetemeka, wakionyesha kama kuna vitu ambavyo wao wanahofia, wanajitekenya wenyewe na wanacheka wenyewe. Nimeshuhudia jana wanarusha irizi, wanaiokota wenyewe na wanaitangaza wenyewe. Yaani
Acha bana, kwamba Berkane
wameirusha irizi, wameiokota irizi, wanaitangaza irizi. Yaani ilikuwa ni ubaya ubwela tu. Kwanza tunasema kama wanakuja na staili hiyo, usije ukashangaa wakaingia wachezaji wao 11 na viongozi wakaingia pia, lakini Mkwala akawafanya jambo la maana leo. Dimba limechafuka, yani kiufupi leo tuko vizuri, na sisi tutahakikisha wachezaji wetu wanacheza wale wale 11, lakini ubaya ubwela ukiongezeka tunaongeza 11 wanakuwa 22, basi na wao kujua kwamba wameongezeka.
wana Simba mmechafuka.
Yani tunataka Jean Charles Ahoua awe na uwezo mkubwa kama wachezaji watatu. Inawezekana kabisa Ahoua awe na ubora zaidi ya wachezaji watatu.
Jean Charles
Yaani katika ile dimba kama asipokabwa na watu watatu wanne, basi wajue kwamba hiyo sehemu ataichafua sana. Mwangalia Budo kama watokabwa na watu watatu.
sasa, huyo Budo unaona umemkosea. Siku hizi wana Simba nasikia ya Mali Messi sijui Budo mnamhitaji vile
Bwana yule mtu mkubwa bwana sasa hivi, na sasa hivi mpaka sasa hivi ana majina 6, na tunatarajia baada ya mechi hii hapa tutamuongeza majina mawili, maana yake atakuwa na majina 8, na yote tutayataja baadaye. Lakini hivi sasa tunakwambia sasa hivi ni password, kwa sababu kuna baadhi ya watu Wanataka kuchukua haya majina kuyaweka kwenye mataresimu waharibu mapema, na tumesikia kuna kikundi kimetoka sijui wapi kitakuja kukaa gorini.
mnaficha.
Tutakuwa makini, tutahakikisha kwamba hicho kikundi kwanza waje na jezi za Simba, na kama mtu yeyote ambaye ana jezi ya Simba lazima tumkague, huyu ni Simba kweli? Tutamuuliza maswali ya kisimba Simba ya ndani, na Huo ni ubaya ubwela.
Ubwela huo.
Hatutaki kabisa maeneo ya gorini akae mtu ambaye hatumfahamu. Tunahakikisha kwamba atakaye mtu ambaye tunamfahamu, kwa maana ya kwamba tunahitaji kombe hili na hatuna masiara. Na mimi ninavyokuambia bwana, unajua tukisema Simba hivi, Simba ya fainali, unaona bango kubwa lile linakuja kutua Zanzibar 2025, rekodi inaenda kuandikwa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba RS Berkane hapa ajue sio kwao, hawezi kuondoka, na akiondoka nalo tunariba. Sasa anaondokaje naye? Yaani hapa atoke hapa na kombe anatoka hapa, sio kweli. Sisi tunasema leo bwana, wachezaji watacheza kwa nguvu kubwa, wakimaliza kama itashindikana ni kwamba hapa hawatoki na kombe,
Mnabaki nalo, Sasa bana Ali, mimi nataka tumalize kwa sababu wana Simba wapo wengi sana na hamasa imezidi kuwa kubwa.
lazima libaki hapa hapa Zanzibar.
Bana, haya madude ya pom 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 yamezuiliwa, itakuwaje huko uwanjani?
Yaani bado hawajatukomoa kwa sababu tunasema kila kitu wamekifanya kipindi hichi kuhakikisha kwamba Simba inafanya vibaya. Wamezuia uwanja wa Mkapa, tumekubali. Wamekuja hapa wanazuia mavuvuzela, sisi tutakubali kama mashabiki wa Simba. Lakini kitu ambacho kinaenda kutokea ni kitu cha ubaya ubwela, kuhakikisha kwamba ubaya ubwela unatendeka, na sisi tumejipanga vizuri. Sasa hivi ni kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Amani imechangamka, amani inapendeza, amani inafurahisha, amani pamechangamka. Sasa hivi ni kidedea tu mwanzo mwisho.
Hili vibe la wana Simba hili linamaanisha nini? Namna ambavyo wana Simba wamekuwa na moto hapa.
Huo ndio ubaya ubwela, unasikia kidedea, kidedea, kidedea. Yaani ni kidedea mwanzo mwisho. Tunahakikisha kwamba kidedea maana yake ni kitu kilichosimama juu, ndio tumesimama na tunahakikisha kwamba tumemwona jana Mamelodi sijui itakuwaje, lakini mimi nasema Mamelodi amepoteza kwa sababu rais wao hakutufanyia fair.
Juu mmesimama wana Simba.
Sisi hakutufanyia fair kwa sababu yeye tulimtegemea kama mweusi mwenzetu, kwa sababu Waarabu haya makombe wameyachukua sana na wamechukua sana mpaka sasa hivi wametutungia sheria wao hii kwamba ucheze ugenini na nyumbani, waliamua wao, kwa sababu wao baada ya kuwa wanafungwa kwenye viwanja vya watu wakaamua hapana, cheza nyumbani na ugenini, kwa maana ya kwamba wapata advantage na wao kuwa wana nani. Sasa kwa maana ya kwamba wanachukua sana hivi vikombe, sasa hivi tulitegemea Mamelodi kama bwana rais yule nani Motsepe angefanya fair, kwa sababu RS Berkane katibu wake ni rais wa RS Berkane, na yeye ndio alianza figisu figisu, game ichezwe wapi, game ichezwe wapi.
Motsepe
Yaani Simba hana taarifa, RS Berkane ana taarifa kwamba game inachezwa wapi. Sisi tumekubali kufanyiwa figisu za namna hiyo, lakini tunasema hivi, hapa hapa wajue ni nyumbani, hii ni Zanzibar na hii ni Tanzania. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kombe linabaki hapa hapa. Figisu zote watakazofanya hapa tayari zimekwisha ungua, tumechoma zote.
Bwana, figisu zote utakazozifanya hapa zitakuwa zimeungua. Si maneno yangu, ni wana Simba kutoka hapa New Amaan Complex. Leo ni ubaya ubwela, mzee Dalali wiki nzima namuona hapa.
Yupo hapa na hatoki uwanjani, na mpaka sasa hivi yuko uwanjani, hatoki mpaka kitaeleweka leo. Kaka, mimi nakwambia kitaeleweka leo.
Mimi nikushukuru sana Ali.
Ubaya ubwela.